Sehemu ya tatu ni ratiba ya uchaguzi. Ratiba ya uchaguzi itakuwa kama ifuatavyo. Moja, tangazo la uchaguzi kwa umma limetolewa leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024. Pili, utoaji wa elimu ya mpiga kura utaanza tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na hapa namuelekeza mkurugenzi wa TAMISEMI anayehusika na eneo hili kulisimamia hili mara moja ili kila Watanzania waweze kupata elimu ya mpiga kura. Tatu, maombi ya kuangalia uchaguzi itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024. Tangazo la majina na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024. Uteuzi wa usimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo utakuwa ni tarehe 19 mpaka tarehe 25 mwezi wa 9 2024. Maelezo kuhusu uchaguzi ni kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024. Saba, ni semina kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo. Semina zitafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2024. Uteuzi wa uandikishaji wa wapiga kura itakuwa ni kuanzia tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Viapo kwa waandikishaji wapiga kura, wasimamizi wa vituo na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2024. Elimu kwa waandikishaji wapiga kura itaanza kutolewa mara moja kama ambavyo nimetangulia kusema, na msisitizo utakuwa ni mpaka tarehe 6 mpaka tarehe 8 Oktoba 2024. Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Kubandikwa kwa orodha ya wapiga kura itafanyika tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ukaguzi wa orodha ya wapiga kura itakuwa ni kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Pingamizi kuhusu uandikishaji wa wapiga kura itakuwa ni tarehe 21 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Uamuzi kuhusu mapingamizi utafanyika tarehe 27 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. Marekebisho ya orodha ya wapiga kura itakuwa ni tarehe 27 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. 17. Kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa pingamizi itakuwa ni tarehe 28 mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2024. Uamuzi wa rufaa utakuwa ni tarehe 28 mpaka 31 Oktoba 2024. Kukoma kwa uongozi wa viongozi waliopo madarakani itakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kuchukua fomu za kugombea tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kurejesha fomu za kugombea itakuwa ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uteuzi wa kamati za rufani itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Semina kwa kamati za rufani itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024. Semina kwa kamati ya rufani itakuwa ni tarehe 4 mwezi Novemba mwezi wa 11 mwaka 2024. Uteuzi wa wagombea utakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uwasilishaji wa pingamizi kuhusu uteuzi utakuwa ni tarehe 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uamuzi wa pingamizi kuhusu uteuzi utakuwa ni tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uamuzi wa kamati ya rufani utakuwa ni tarehe 10 mpaka tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uwasilishaji wa ratiba za mikutano ya kampeni kutoka katika vyama mbalimbali vya siasa Itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uwasilishaji wa ratiba za mikutano ya kampeni kwa mkuu wa polisi wa wilaya itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2000.